Sijui kama umeona hiyo, kuna mbaba amechinja watoto wake wa 2 years na 7 years hivi shingo kama kuku. Guy, hiyo nayo imestua. Sijui kama umeona hiyo. Ndio hiyo. Sasa tulia guys, wacha nikupeleke polepole. Mimi huwa nasemanga hapa ndo unapata the latest update. Kitu ina happen mbio mbio unaipata Kenya mzima. Sasa enda polepole, piga like tukisonga. So kuna hii kisa imetendeka saizi 1 hour ago pale Bomet. Kuna huyu mzee wa 30, 37 years. Kuna huyu mzee wa 35, not 37. 35 years anaitwa Geoffrey Kipkemoi. Huyu jamaa Geoffrey amechinja watoto wake wawili 2 years and 7 years, kuwakata kichwa akaiweka kando kwa sufuria na ingine kwa sufuria na mwili akaziweka hapo kwa jikoni. Na yeye mwenyewe cha ajabu si ati alitoroka, amepatikana amekaa tu hapo nje amerelax. Sasa tulia nikupe story venye kumeenda. So huyu jamaa mwenye anajiita Geoffrey Kipkemoi anatoka Kipkemoi anatoka pale wapi? Bomet. Anatoka Bomet County. Na huyu Geoffrey bibi yake ndo amerudi nyumbani, kuingia hivi kwa nyumba amempita tu amekaa hapo nje, akapata maajabu, akakutana kwanza na damu imejaa na inaelekea wapi? Kwa jikoni. Wakati aliingia kwa jikoni, mama huyu anaelezea aliona maajabu, kitu ambayo hakuamini. Yaani huyu mwanaume amebehead his two children bwana, amewakata kichwa hivi kama punda na akawaeka hapo na kisu akazieka hapo hivyo. Na wakati huyu mama ameulizwa kama akitoka asubuhi, juu si ati walikuwa wamekosana, ni alitoka asubuhi akaenda shughuli zake 1 2 3 pale kwa shamba na akarudi, na aliacha watoto wakiwa vizuri. Lakini akasema hao hawakukosana, hawakuwa wamekosana sana. Kitu anashuku huyu mzee jana alitoka kwa chang'aa zake huko kukunywa, akakuja na kumuuliza kama hao watoto ni wake, kitu ambayo ilimshangaisha sana. Na huyu mama ati akaambia huyu mzee, kwa nini unaniuliza? Watoto si ni wako, ni wewe umelea, wanakufanana, ni wewe ulipeana majina, inakuwaje saizi wewe unakuja kuniuliza swali kama hiyo? Na akamwambia wachana upuzi na hizi pombe zako, na wakalala vizuri. Saa kumbe hiyo kitu ilikuwa inasumbua huyu mzee kichwa, ilikuwa inasumbua huyu mzee kichwa, imemsumbua usiku yote, na kumbe alijijazia solution cha kufanya na akachukua hatua mikononi, kitu ambayo imeshangaisha watu wangu. Kitu ambayo imestua watu wengi. Na ilianzia wapi ndo ifike huyu jamaa kukuja kuuliza bibi yake kama watoto ni wake? Sasa twende polepole, kaa vizuri kama hujakaa vizuri, na kama huja subscribe finya hapo subscription, na kama huja like video like, maana hapa nilikuambia ndo home of the best latest trend, sawa sawa, ndani ya Biggy TV. Sasa kuko hivi guys, huyu jamaa alikuwa kwa chang'aa jana. Huyu anaitwa Geoffrey. Geoffrey alikuwa jana kwa ile kukaa na wazee kukunywa kachai yao. So wakati walikuwa wanakaa, nasikia kuna mtu alikosana na yeye kidogo tu. Huyu jamaa wakaanza kukorofishana kidogo kidogo, alafu akamrushia maneno, akamwambia nini? Hawa we kwenda huko, wewe ni mzee bwege. Unakaa tu unajifanya mwanaume na watoto si wako. Unaona? So hiyo kitu kumbe ilimuuma na akataka kupigana na huyo mzee, lakini watu wakaamua hiyo kesi. Sawa, wakupigana sana. Watu wenye walikuwa hapo, wazee wenye walikuwa wanalewa na yeye pale kwa chang'aa, wakawatoanyisha. So huyu jamaa akatoka akakuja nyumbani jana. Kwa mazoea yake huwa anakuja amebeba ka shopping. Jana alikuja mkono empty. Alikuja mkono empty. Venye alikuja ametulia, anakaa amelewa, anakaa hajalewa. Unaonanga mlevi design, kuna kitu inaweza kufanyikia ukae paka ulevi na inashuka kidogo. So huyu msee alikuwa hivyo. Wakati bibi alimwangalia akashindwa what, haya, akaendelea na shughuli yake, akapika ugali yake pale, akakaranga sukuma hivi hivi, akaekelea kwa meza, wakakula vizuri. Lakini jamaa bibi akashindwa, mbona huyu jamaa alikuwa anaangalia watoto, yani anakaa tu macho iko kwa watoto tu, anawakondolea macho tu kisaile, anashindwa, ai, kwani huyu pombe zake leo zimemuonyesha nini? Lakini madhe hakushuku anything. Wakati walienda kulala, ndo jamaa alianza fujo. Akauliza huyu mama, hawa watoto wanakuanga wa nani? Hawa watoto ni wangu kweli? So mama kwa kuchukulia easy easy akamwambia, wewe yu pombe zako achana naye, watoto ni wako. Kwani unaniuliza swali kama hiyo kama nini? Watoto nimezalia hapa, wewe ndio umewapea majina, wewe ndio nimewazaa tukiwa na wewe hapa, si ati nilikuja na hawa. Unaniuliza swali kama hiyo kwa nini? Mzee hakumjibu.
Wakagombana gombana kidogo kidogo, wakalala. Wameamka vizuri asubuhi, mzee ako sawa, hakuna shida yoyote. Unaona? Hakuna shida yoyote. Wakapika chai, mama akapika chai mzuri, akaenda akakamua, akapika chai, akaekea mzee chai, wakakunywa. Yeye akafanya nini? Akasema anatoka kidogo kwenda kama kawaida yake, kwenda shamba kuangalia 1 2 3, kuchunia kama ng'ombe ailetee. Wakati mama amerudi, akapata mzee amekaa hapo nje. Ametulia tu. Yeye hakufanya kitu yoyote because hata kama ni wewe huwezi jua kuna kitu imehappen. Yeye akapita direct akaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akaona damu. Akashindwa, huyu mzee ameamua kuchinja kuku, akienda akimwaga damu kwa jikoni ama ni nini? Ndio mama akaenda direct akaingia mpaka kwa kitchen. Kuingia kwa kitchen hivi, wakati alifungua mlango, anasema maajabu alikutana naye, mama alipiga nduru yenye haijawahi onekana kwa hiyo kijiji pale Bomet. Akapiga nduru. Kuangalia anaona kichwa ya mtoto mdogo iko pale kwa sufuria. Kuangalia tena anaona kichwa ya mtoto mkubwa wa 7 years iko pale. Huyu mdogo ni 2 years. Mili zimelalishwa pale, damu imejaa kila mahali jikoni. Hapo sasa ndo akatoka nje akipiga nduru, majirani wanakuja, jamaa amerelax tu, ametulia. Anakaa ni kama jamaa confused, ni kama chizi, ni kama mtu hayuko normal. Katoa simu akaita makarao. Watu wakajaribu kumsalamia salamia kidogo waone kama ataongea wapi, aelezei nini imehappen. Karao akakuja wakamshika. Na utashindwa guys, ni nini imeanza kuhappen Kenya? Mbona maajabu imeanza kutendeka? Hata tujemaliza wiki. Tujemaliza wiki tangu ya askari David wa kule nini, kule Homa Bay, kuchinja watoto, kupea sumu watoto wake watatu na yeye mwenyewe kujinyonga. Tujemaliza hata miezi, hata tujesahau ya Junior wa Githogoro, ule bibi yake venye alifanyia watoto watatu akawanyonga wote, akawahang na akajinyonga. Hatujamaliza hizo story, bado iko kwa kichwa zetu, bado inasumbua Wakenya, bado kuna mtu anajiuliza maswali, hii ni depression, ni shetani ama ni nini inatendeka Kenya bana? Mambo ya ajabu inaendelea kutendeka Kenya, kila siku unapata tu ma news mbaya mbaya. Ndio maana tunajiuliza swali, is it community? Kuna mahali community imefail. Kuna mahali sasa imefikia kipindi ambao community kuna mahali imefail. Kama ni wazee wamefail kuongelesha wazee, kukaa na wazee na mzee ajiongea, speak out, uelezee kitu inakusumbua na kitu inakuuma. Unashindwa kama ni wamama, kuna mahali wamama kwa community hapa Kenya wamepoteza mwelekeo fulani ambayo hata kwa chama zao hawaongelei kitu ambayo inawaumiza kwa jamii zao. Ndio maana unasikia kesi saizi, oh fulani ameua, oh fulani amejinyonga, fulani ameua familia, fulani ameondoka. Tumefail nini hapo by the way? Kuna mahali ni kama tumefail kama community. Hii hata tuache kulaumu sijui serikali, sijui nani, sijui depression. Kuna mahali kama community ni kama tumepoteza mwelekeo. Tumefail. Tumefail. That's why vitu zina happen zenye zijulikani. Unasikia vijana wadogo kama ni campus wameuana, wamefanya vitu za maajabu. Kuna mama ule Kisii alipiga mtoto wake kwa sababu tu ati mtoto amepewa suspension kwa shule juu ya kuvuta bangi, akampiga akamuua. Third year student mwenye alikuwa mamalize tu mwaka moja agraduate aende kazi. Yaani kuna mahali community sasa ni kama guys, wacha niwaambie, kuna mahali community tumepoteza mwelekeo, and now is the time tuache kuanza kusema sijui oh, kuanza sasa tunabaki kila mtu anabaki akishangaa, kila mtu anabaki akisema kwa nini amefanya hii, kwa nini, yani tunabaki na ile maswali. It's now time kama ni kwa kijiji, wanaume sasa waanze kushikana, wanaume waanze kuunda chama yao, hata si chama ati chama ya kutoa pesa, kuunda meeting at least every week ama every month, mnakutana men's conference, mnaanza kuongeleshana, mnaanza kusemezana nini inatuumiza, hii ndo inatuumiza, mimi na feel hii, mimi napitia hii, mimi nafanya hii, mnaongea, mnajaribu, kwa sababu mkikutana watu 10, tuseme wanaume 10 kwa kijiji, huwezi kosa na mmoja mwenye hekima zaidi. Wamama wakikutana 10 mahali wazungumuze chenye inawahusu, chenye wanapitia, chenye inawaumiza, huwezi kosa mama mmoja ambaye ako na hekima, atazungumzia fulani, ama huyu atajieleza, huyu atajieleza, na mwingine aone enyewe hata shida yangu ni kidogo.
Ya huyu ndo kubwa. Kama ni vijana, kuundwe ile youth, sijui kama siku hizi bado kuna zile youths, mkutano za youths. Kwa machurches, kwa mashule, meeting wanaitwa, wanakalishwa, wanaongeleshana, mi napitia hii, mi napitia hii, mi napitia hii, hii inanihusu, hii inanihusu. Hivyo. Sababu hii mambo imekuwa worse, watu wameanza kuchukua ni kama the only solution kusolve problem kwa marriage ni kumaliza your partner, kumaliza hiyo shida. Unaona kama huyu mzee aliona shida ni yao watoto, kwa sababu kuna mtu amemwambia, amesikia fununi kama watoto si wake, yeye anaamua wacha nitoe hii problem basi, kama si wangu wacha niwaue, which is so bad. Ule wa Homa Bay, yeye kusikia tu ati bibi ana cheat, huyo askari all the way anatoka wapi? Bomet police station, anaenda huko Homa Bay, anachukua watoto anawapea sumu na anajinyonga kwa sababu tu amesikia bibi ana cheat, even hajampata red handed. Kitu ambayo ni inasikitisha, inahuzunisha. Kenya imeanza kukua nchi ingine sasa, kila mtu amekaa na shida yake. Yaani mimi kama napitia kitu, wacha ninyamazie, wacha nitulie, wacha nipambane kindume. Na ndio inafikia mahali unapata depression inakuwa juu. Inaenda high. Manze, hiyo ni mbaya. So guys, thank you so much for watching this video until here. Make sure umesubscribe pale hivyo, umepiga like yako na usisahau kucomment. WhatsApp number iko pale hivyo 0798049104. If you have any issue you can chat on me pale kwa WhatsApp na tujaribu venye tunaweza solve, si ndio? Anyway, see you next time, si ndio? Giving up is not solution.